Sisi ni wakubwa wenzao, maana sisi na wale wote ni wakubwa, sababu tuko nafasi ya 4, unaachaje kutuita wakubwa?
Nyie level kina Mamelodi Sundowns, kina Al Hilal.
Ndio level zetu, ndio maana tunashika nafasi ya 4 kaka.
Kina Al Ahly.
Wale ambao wanashika nafasi ya 11 ndio sio level zetu. Wale ndo hawana level, yani wana level zao chini. Sisi wale ndo level zetu, wakubwa wenzetu. Ndio maana tunashika nafasi ya 4.
Hiyo nafasi ya nne watani wako wanakuambia kwamba hiyo mmejipangia tu, lakini nyie hamkustahili kabisa.
Basi inatakiwa tuwaraumu CAF na FIFA, maana ndo wanaotoa hizo bedi za CAF. Kwa sababu siku zote ndo maana nakwambia kaka, walioshindwa wana maneno mengi. Hayo ni maneno ya walioshindwa. Na ndo maana unaona povu jingi linawatoka kwa sababu wameshindwa, watasemaje? Na hawajawahi kukosa maneno ya kujitetea. Yaani wenyewe wakubali kwamba wenyewe ni underdog tu.
Wow.
Underdog.
Yanga ni underdog.
Underdog sana.
Kwa nani sasa?
Mimi kwa wote sijawahi kuona ukubwa wao. Mimi wakubwa ninaojua wakubwa wote wako kule wanapambana saizi.
Underdog lakini amekugaragaza sana wewe.
Kunigaragaza kwake hakumaanishi kwamba yeye ni mkubwa, kwa sababu utambua hata mimi nimemgaragaza sana. Tena mimi nishawahi kumpiga 6 bila, goli 5 bila. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye Simba na Yanga tu. Mimi nimemgaragaza sana, nimempiga FA goli 4-1. Nimeshamtoa 2 za Kibu Dennis Mkandaji na Inonga. Sasa kugaragaza, kwani hajawahi kugaragazwa na mimi?
Kitambo hicho.
Kitambo hicho historia, kwani historia wenyewe wanajiita mabingwa historia kwa historia gani wenyewe wanaoiweka?
Hizi siku mbili tatu hizi.
Siku mbili tatu ndo zinajiita wajiite mabingwa wa kihistoria.
Misimu mingapi?
Mimi nimemkanda na yeye.
Sasa kwamba imeshindikana sasa hivi.
Hilo imeshindikana kwa kipi? Mbona kanikimbia? Kaniletea kipengele mechi ya juzi.
Kakimbia umemkimbia.
Kanikimbia. Mimi ndo nilileta mabouncer uwanjani. Yeye ndo kanikimbia.
Kwani sakata na mabouncer, kwani mabouncer sasa walikuwa kwa ajili ya kusimamisha zile vurugu pale?
Kwa sababu mabouncer wanahusikaje kwenye mazoezi? Vurugu gani zilikuwepo? Kwa sababu ule haukuwa mchezo, ulikuwa ni mazoezi, watu wapo kwenye majukumu yao ya kufanya mazoezi.
Mlikuwa mnaita vurugu, mlikuwa mna force.
Hatukuforce. Kwa nini tuforce? Kwa sababu sheria yetu ilikuwa inaturuhusu wenyewe watoke kufanya mazoezi, sisi tuingie tufanye mazoezi.
Basi kwa mnaenda kucheza na mbuzi.
Mbuzi zenyewe, mbuzi, kwani mbuzi zinahusikana? Wenyewe si wanakula supu, sisi tulikuwa tunawapelekea mbuzi ili wakale supu, kwa sababu wenyewe ndio wala mbuzi, tuliogopa.
Acha bwana.
Sawa, tuliona wanakula vibudu, tuliwapelekea mbuzi. Sasa mbuzi wanaziogopa za nini kakangu?
Lakini bado mnaogopa, kwa maana msingeogopa mngeta timu.
Hebu nataka nikuulize, sasa hivi wanakuambia wana michezo mingapi?
Kwa mchezo kama mitatu hivi ya ligi.
Mitatu. Hiyo ya ligi Simba yumo.
Hayumo.
Sasa hapo anayemuogopa mwenzie nani? Nakuuliza swali, wana michezo mitatu. Katika hiyo michezo ya tatu Simba yumo?
Hayupo.
Hayupo. Basi sasa hapo alioniogopa nani? Maana maswali mengine kaka majibu unayo mwenyewe.
Mnaogopana na maana.
Mimi namtaka leo kesho.
Na hivi anakutaka.
Hanitaki, ananiogopa, anasema ana michezo mitatu, kwa nini ananitoa mimi? Na maana ananiogopa.
Kwani yeye ndo kakutoa, wametoa bodi ya ligi wenyewe huko.
Mimi kwani bodi ya ligi wamesema mechi haipangwi?
Muda wanatafuta muda.
Muda, lakini itakuwepo. Basi wasihesabu wana michezo mitatu, wana michezo minne nikiwepo na mimi.
Na kuna baadhi ya wachambuzi hapo hapo wamegusia na kusema kwamba kuchelewa kwa kupangwa tarehe ya dabi tena ni kwa sababu wanaoneni huruma nyie kwamba mnaweza mkapigwa tena mara ya ngapi, mara ya tano sijui.
Hapana, wanatuonea huruma kwa majukumu tuliokuwa nayo ya kitaifa. Watu waache kupepesa. Unajua kuna baadhi ya wachambuzi wa mpira huwa wana utimu.
Ona?
Wana utimu.
Kumbe wapo.
Wapo ndio.
Wakina Jemedali pale wa Simba nini?
Hatuwezi kusema kina Jemedari.
Wakina nani?
Tukija kusema kwamba watu wana utimu, kila timu hii ina watu wake. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna media moja inaongelea sana habari za Simba vibaya.
Simba tupu.
Simba, yani wanaongelea habari za Simba sana vibaya. Lakini hatushangai kwa sababu ndo kazi zao, ndo ugali wao, wanatetea ugali wao, kwa sababu ili uwe chawa lazima ugali wako, usipokuwa chawa ugali upati. Lakini wanafanya vitu unaviona kabisa wanashindwa kuikosoa, wanashindwa kumkosoa mtu anayekosea. Sijui umenielewa, ila wanaleta uchao tu wa utimu, wanashindwa kuuficha, yani ukweli wanauficha hivi, wanaenda kona kona, wanapinda pinda, ila ukweli hawataki kuusema.
Ila wanapinda pinda.
Ila wangekuwa wanausema ukweli, Yanga ni wababaifu. Kwani nataka nikuulize swali.
Niulize.
Kuna mechi moja tulishataka kucheza na Yanga, muda ulisogezwa. Ile mechi ilikuwa ichezwe, ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni mida
Saa 10.
ile, achana na dabi hapa.
Achana na dabi. Kuna dabi nyingine Yanga walishagomea mechi ambao nadhani mama yetu aliomba kwamba isogezwe ili naye alikuwa ahudhurie kwenye ile mechi.
Hiyo ilikuwa ni saa 10 hivi.
Watu walipata hasara, watu walichukua tiketi, watu walitoka mbali, lakini ile mechi iliahirishwa na Yanga ndio walifanya ubabaifu. Sasa kwa nini ili wanalishangaa sana na kuona kwamba Simba wababaifu? Mimi nadhani ubabaifu Yanga wamezoea, kwa sababu hata takwimu zao zikiangaliwa Tokea nyuma inaonesha tu Yanga ni wababaifu.
Kwa hiyo bado mnamtaka.
Si tunamtaka, sio kwetu kila leo kwa kwenye ligi, si tunamtaka na tunamuweza yani. Tunamtaka leo kesho. Hata arukeruke, atukatae, atakuja, atajaa tu kwenye mfumo. Akijaa kwenye mfumo kakalia.
Sasa kwenye upande wa kimataifa huko wanakuambia nyie lukeni lukeni, mwanyamazishe midomo mkileta kikombe, kwa maana mnayofanya nyie ni marudio na marudio yenyewe bado hamjakamilisha.
Kwani wenyewe walishawahi kufanya nini?
Umeita medali.
Medali. Wana misimu mingapi kwanza kucheza hadi walete medali? Washukuru tu Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mpira mchezo wa formula nakwambia, kwa sababu hizo medali zao ndio maana sisi tunataka tulilete kombe. Tumechoka kelele za medali medali medali, tunataka tulilete kombe lenyewe.
Nakwambia mnaongea sana mtaleta kikombe ila kikosi hamna cha kuleta hilo kombe.
Sasa kikosi chetu hicho hicho ambacho hatuna kimetufikisha nusu finali. Wenyewe wenye kikosi wameishia makundi. Sasa kwa nini kaka usijiulize hapa? Sisi tumecheza mara ngapi hiyo kwenyewe hiyo kwenye mimi ndo nakwambia.
Bongo hilo.
Sisi tuna kikosi, wao ndo hawana kikosi.
Kwa maana
Sasa si wangefika wako wapi? Wanaenda kuvua kambale Zanzibar kule.
si mliwafanyia figisu mechi wanasema.
Wenyewe ndo wazee wa figisu. Unajua uwezi ukaujua uchawi kama haturogi wote. Yaani wale wanajificha kwenye shamba la karanga.
Kumbe wachai, kumbe mnajuana.
Yanga wanajificha kwenye shamba la karanga, mimi nakwambia. Yana ukijificha kwenye shamba la karanga sio kwamba uonekani.
Ila
Unaonekana. Yanga wanajizima data, wanajitoa ufahamu tu. Na najua wenyewe ndo wanatuombea mabaya, wanatuombea sana tufeli, ila kwa uwezo wa Allah sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Si hatuombi kucheza na malaika kwa sababu wenzetu wenyewe walimkufuru hadi Mungu.
ubora wao mkubwa.
Ubora kwenye nini sasa?
Sikucheza kwao mpaka wakasema nataka kucheza na mayai.
Malaika yuko wapi sasa? Wakapewa malaika wa kwanza unamkumbuka alikuwa Azam, wa pili akaja Tabora. Mungu akupi unachotaka kaka, anakupa unachostahili. Kile ndo alistahili kupewa. Wewe ulishawahi kuona Mungu anakupa unachotaka? Ah, wapi?
Sio kweli.
Anakupa unachostahili.
Unachostahili.
Unachostahili ndo unachokipewa. Kwa hiyo Yanga wanyamaze, wafunge midomo. Hii shughuli ya kwao imewashinda, hii ya kwetu sisi wana Msimbazi, watuachie sisi na timu yetu tufanye yetu. Na ili swala la kusema kwamba sijui TFF sijui bodi ya ligi wanachelewesha kupanga ligi, kutoka bodi ya ligi wanachelewesha kupanga hii ligi kutokana na majukumu tuliokuwa nao. Sisi ndo tunamwakilisha mama saizi.
Yeah.
Sisi ndo tunaibeba bendera ya Tanzania saizi.
Nyama.
Mnyama Simba. Mama anapata heshima kwamba kwa sababu ya Simba. Sasa kwa nini wawahi kupanga hayo matokeo? Hiyo mechi ya kwao na sisi itakuwepo tu. Yaani watu watarukaruka, maana kurukaruka kwa maharage ujue ndo kuiva kwake. Kwa hiyo Yanga watarukaruka kama maharage jikoni, ila yakiiva yatatulia. Si unanielewa hilo mwandishi?
Gani hapo?
Mimi ndo nakwambia. Yaani wenyewe zomo zomo zomokela sungu. Kwa watajaa kwenye mfumo.
Wata?
Watajaa tu kwenye mfumo, hawezi kutukwepa.
Mnawasubiri wajae kumbe.
Tunawataka. Na tunawataka na ili Simba ikamilike tunawataka wao. Na wasije wakajiwekea.
Wataruka ruka.
Mimi kwanza ninachowashangaa Yanga, sijui Zanzibar wameenda kufanyaje.
Si wakwambia kwao pale.
Kwao.
Ndio kwao pale nyie sio
Wameenda kucheza kombe la nini? Kwa sababu lile kombe nakumbuka wakati msimu uliopita hawajacheza, walilikashfu lile kombe.
muungano.
Wakasema hilo kombe hawana hadhi ya kulicheza.
Na wakati anakwambia sasa hivi kombe la shirikisho na muungano kubwa kuliko shirikisho.
Sasa wale pale ni sawa sawa na sungula. Unajua sungula akichoka kurukia anakuambia sizitaki mbichi hizi. Sio kwamba hazitaki, amechoka.
Kumbe ndio hivyo.
Sasa Yanga ni sungura. Mimi sina, yani wale hawana tofauti na sungura.
Kwanga amechoka.
Akichoka kurukia anakuambia sizitaki mbichi hizi, sio kwamba hazitaki, ameshindwa kufikia pale zilipo. Kwa hata kombe la muungano sisi tunalicheza msimu uliopita, si ndo mabingwa watetezi, sio kwamba hawakulitaka. Ratiba zao hazikuwaruhusu tu, walikuwa na kibarua kama tulichokuwa nacho sisi. Ndio maana wakajivua, lakini sasa hivi wanalitaka, wanakuambia tunalitaka kombe lile, ndo kizazi chetu. Leo limekuwa kizazi chao. Wanafiki hawa watu hawa. Wanakuambia sijui kwanza wanasema sisi tunanunua mechi. Kwa nini wenyewe, mbona wenyewe wamenunua mechi? Mechi na nani, na Fountain Gate kule.
Hajanunua.
Mechi wamenunua wazi. Na huyo kiongozi wao kila mechi yupo kupanga matokeo. Yaani wanatafuta furaha kwa nguvu, ndugu zetu tunawajua.
Kumbe Yanga siku hizi wananunua hadi mechi.
Mechi sio leo, hawajaanza leo, mechi wananunua nyingi, ila sana ndo ile unajua nyani akiona la mwenzie anacheka hehe, kumbe akigeuka nyuma akiliona la kwake. Kwa lugha fupi tusitumie maneno yale makali sana.
Sema
Yanga wanajigeuza ya nyani.
Yanga yuko kwa
Wanajigeuza ya nyani kucheka ya mwenzie, kucheka aliyoumbiwa. Wamenunua mechi juzi, golikipa anaambia golikipa kafukuzwa yule wa Fountain Gate. Kwa nini kafukuzwa?
Wananchi wanatafutiwa ajabeti mchongo wa rais wa Yanga ule.
Alibeti hao.
Tunawajua michongo yao, hatupati nao shida.
Mchongo ina maana anaweza akabebwa ule hao.
Wale wazee wa michongo tunawajua ni wazee wa michongo, wamezoea kununua mechi kaka. Na ninachoona Yanga wanatafutiwa furaha kwa nguvu. Yaani viongozi wao wanatafuta njia kubwa kuwatafutia furaha kwa nguvu ili waonekane na wenyewe, lakini Yanga hamna kitu.
Kumbe shubwada au?
Ushubwada tu mimi najionea. Yaani wazee tu wa babaifu babaifu tu wamekaa tu Waswahili Swahili. Wanaendesha mpira Kiswahili, afu kwanza wanatuharibia mpira wetu wa Bongo. Yanga wanaharibu mpira wa Bongo, Waswahili sana.
Kumbe
Waswahili sana tunawachukia sana.
acha wewe.
Yaani wana mpira wa ubabaifu.
Sawa sawa.
Na sielewi ni kwa nini wanafumbiwa fumbiwa macho, mimi sielewi. Yaani wenyewe wanaendesha
Kubwa. Timu kubwa.
Sio timu kubwa. Ina ufigi taifa lipi?
Inawakilisha taifa. Taifa la Tanzania.
Hivi sasa hivi nikikuuliza wewe Yanga na Simba nani anaiwakilisha taifa?
Ukiongelea timu kubwa Tanzania unaongelea pia Yanga hapo.
Wanaiwakilisha nini? Yanga timu kubwa kwa nani?
Uone hata ushindi wao mkubwa nini?
Yuko wapi? Ushindi mkubwa wa michongo. Mpira hamna. Ndio maana linapokuja swala la kitaifa wanadai. Mimi nakumbuka kama kuna kikao kimoja walikutanaga na mzee Kikwete, rais wetu mstaafu, aliwaambia ukweli, mnatumia mbinu nyingi humu ndani, ndio maana linapokuja swala la kimataifa chali. Kwa hiyo hata mwenyewe unayaona kaka, wanatumia nguvu nyingi.
Nakwambia ndio timu tishio hapa barani nani hapa Tanzania hapa.
Hakuna timu tishio lolote, inatumia mbinu nyingi tu, ila inapokuja swala la kitaifa hamna kitu. Mimi huwezi ukaniambia Yanga ni timu kubwa, sijaona ukubwa wake. Timu kubwa zinapambana kimataifa huko kaka. Timu kubwa inaenda Zanzibar kuvua kambale, unasema kuna timu kubwa.
Kubwa.
Kaka unanichekesha.
Timu kubwa.
Ngoja kwanza Simba tucheke kitajiri. Hizo ni cheko za Simba. Sasa tukipata ushindi tutazicheka vizuri sana.
Kwa timu kubwa uko juu huko.
Timu kubwa wako juu wamepanda ndege kaka.
Hapo.
Watu wanavua kambale wanaelea baharini huko. Unasema timu kubwa, timu kubwa tumepanda ndege kaka. Tuko kimataifa huko. Tunafanya yetu. Sasa timu kubwa unapanda hapo. Nusu saa ushafika hapa.
Gari. Basi.
Hiyo nani si wanavua kambale kaka, kwani maana ya kuvua kambale wewe hujui? Yanga hawana ukubwa wote. Yanga wana maneno ya kujifariji na hawana cha kuongea chochote kikawapa ukweli, lakini wanatumia nguvu nyingi kujifariji kwa sababu wameshashindwa. Na siku zote walioshindwa kaka wana maneno mengi, hawana ukweli wowote, ni unafiki, na ndo wanataka kutusambaratisha sisi tugombane. Watuachie Yanga timu yetu, sisi Simba wenyewe wachezaji wetu tupambane nao wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe nao wafanye ya kwao, kila mtu apambane na hali yake. Swala letu sisi tumefungwa, tumeshinda, watuachie, wasituwekee nuksi.
Mtajua nyie.
Yanga wana nuksi, hatuwataki.
Yanga kubwa na kumbe.
Wana nuksi. Yanga wana nuksi. Na ukitaka uone wana nuksi, kwa nini hawajafika hata robo finali?
Mliwafanyia figisu.
Figisu walikuwa wanatembea na calculator baba, mpira sio hesabu za calculator.
Sasa wanapiga mahesabu yao.
Kwamba nitamfunga TP Mazembe nje ndani.
10 ngapi?
Ali ali nikipata hivi nakuja namfunga SM Alger hapa naingia namshusha Simba. Mimi nakuwa nafasi ya 5. Hizo calculator baba.
Na kicheko cha kitajiri.
Hilo cheko la hela sana kwa wana Simba. Wana Simba wote tunacheka kitajiri, hatucheki kimaskini sisi. Kwa sababu furaha zetu zinatoka moyoni, furaha za wenzetu zinatoka hapa tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu wanajifariji uongo.
Sawa sawa.
Yanga ni waongo sana, wakishindwa hicho wanakuambia sisi kile hatukukitaka, lakini baadaye unakuja kuona umejiingiza, unaona kumbe hawa sungura.
Sawa sawa.
Karuka anachoka hadi mkia, anakuambia mimi sizitaki zile mbichi. Kumbe kazichoka kurukia, ndo hawa ndugu zetu.
Sawa.